Kwa kile ambacho amekifanya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu siku ya jana, inaonekana kimewatia moyo watu wengi sana, umeelewa vizuri, hasa wafuasi, lakini pia mashabiki na wafuatiliaji wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ama wanachama wa chama hicho, umeelewa vizuri eh? So Godbless Lema ameweka hii hapa picha, moja kati ya picha ambayo imesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ambayo ilipigwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Ukimwangalia hapa Tundu Lissu amenyosha mkono juu akiwa amezungukwa na askari magereza hapo. So Lema ameichukua hapa picha na kuandika, nilikuwa Nairobi wakati Mheshimiwa Lissu ni mgonjwa aliposhambuliwa kwa risasi. Kitu kimoja kikubwa katika kinywa chake ni nguvu ya ukiri chanya. Katika nguvu ya imani, kukiri ni zaidi ya maombi. Mwenyekiti Lissu hajawahi kukiri hofu hata katikati ya matatizo makubwa. Leo mahakamani alikuwa anawatia moyo watu walioko nje ya mahabusu. Msiogope, msiogope. We are fine. Itakuwa sawa tu. Msiogope. Kwa ni maneno haya ambayo yameanukuu ambayo aliyasema Tundu Antipas Lissu mahakamani hapo, au sio bwana? Kwa hiyo ndo hivyo, ni moja kati ya picha ambayo imetrendi kwelikweli, na hicho ndicho ambacho amekiandika Godbless Lema. Huyu anasema anatendea kazi Proverbs 18. Okay. Sawa, huyu anasema huyu ni zaidi ya zawadi, Mungu tutunzie rais wetu ajaye. Anasema huyu ni zawadi kubwa sana kutoka kwa Mungu wetu. Ni Mungu pekee anajua kwa nini alizuia Lissu asife kwa sababu maalum kwenye taifa hili. Mungu ampe maisha marefu Tundu. Okay, huyu anasema ni aibu kuona watu kama hawa badala ya kupewa nafasi waisaidie nchi, bali wanatupwa magerezani kwa hila na kesi za kubumba sade. Okay, huyu anasema hivi Tanzania yetu hii akitokea yule Hamza wa CCM kwa staili ile alokuja nayo na kuwabutua jamaa wale watekaji. Si hawa. Okay. Sasa huyu anasema and remember the words from his mouth and vocal are not planned ones. They come automatic from his heart. Na hiyo ndio alivyo godless Tundu Antipas Lissu. Akiwa anasema licha ya siasa lakini Tundu Lissu amenifundisha ujasiri usio na kifani. Mimi namwombea sana huyu baba ise. Anasema anayeshindana na Lissu ni mgumu kuelewa. Watashindwa kila kitu na mwisho atakuwa rais wa nchi hii. Amezungumza hivyo. Wanasema huyu ni mjumbe wa Bwana kwa wakati kwa Tanzania. Kwa hiyo anasukumwa kukamilisha mission aliyopewa na Mungu kwa Tanzania, na kila atakayemzuia kwa hila atavunjwa vunjwa kama mchanga na nguvu za Mungu aliyemtuma kwa ajili ya Tanzania. Ameandika hivyo. Wanasema huyo afande magereza hapo kulia, msisahau kwenye ufalme wenu. Nimefuatilia toka Mheshimiwa Lissu anaingia, alikuwa positive sana kumpa nafasi mheshimiwa, na hata hapo alikuwa anamsukumiza mwenzake huyu wa kushoto asogee ili Lissu awe free. Ni upi? Ni huyu, si ndio? Alikuwa anamsukumiza huyu asogee ili Lissu awe free. Okay, sawa, huo ni mtazamo wake na yeye amechambua hivyo. Huyu anasema huyu si mwanasiasa tu, ni sauti ya jasiri. Wakati wengine wangetetemeka kwa maumivu na hofu, Lissu aliendelea kuwa taa kwa wengine, kukiri chanya katikati ya zoruba. Ni ushindi wa kweli wa kiroho na kimaadili. Tanzania inashuhudia historia hai. Wale anasoma hii ya mwisho, anasema moja ya wazalendo wachache tuliobaki nao dhidi ya hii nchi ni mheshimiwa alikubali kutoa uhai wake kwa ajili ya kupambania Watanganyika tuliojawa na hofu na kutojitambua. Leo familia inapata maumivu, ila Mungu azidi kuitia nguvu familia ya mheshimiwa, ili nalo linapita, msiogope. Si ndio bwana? Kwa hiyo ndio hivyo, moja kati ya picha ambayo imeenda viral sana kwenye mitandao ya kijamii, huku kila mmoja akizungumza kwa upande wake. Mtazamo wako ni nini? Hii ni VOT Media.
Hakikisha umesubscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.